Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ni mchezo wa kesho, fainali ya kombe la Ngao ya Jamii kati ya klabu ya Azam dhidi ya Yanga, mchezo utakaochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kesho tunaenda kushuhudia mchezo wa nguvu, klabu ya Yanga, klabu ya ukweli, klabu yenye uwezo mkubwa, klabu yenye kikosi kikubwa inaenda kukutana na timu bora kabisa. Nusu fainali ya kwanza tulishuhudia klabu ya Azam ikifunika mabao 5-2 klabu ya Coastal Union ambayo itakutana na Simba katika mchezo wa mshindi wa tatu, lakini Yanga ambayo imeenda kuifunga Simba, Simba ambao ni bora msimu huu katika usajili na benchi la ufundi. Sasa Yanga na Azam zinaenda kukutana. Mara ya mwisho Yanga na Azam kukutana, usisahau Yanga walishinda katika changamoto ya mikwaju ya penalty, ilikuwa ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, lakini katika ligi Yanga alifungwa na klabu ya Azam. So unaweza kuona ni kwa jinsi gani timu hizi zote zinawindana, uwezo wao unawiana, japo Yanga amekuwa na takwimu nzuri zaidi ukifatana na ukiangalia na makombe trophies ambazo amebeba, lakini mchezo wa kesho unaenda kutafsiri ni nani ambaye ana msimu bora na nani ana kikosi bora. Ukitazama Azam nao wamefanya usajili mkubwa, wanaonekana kuwa na uchu wa kuja kufanya vizuri katika ligi, wakiwa wanaitaka namba ya juu zaidi, lakini pia wakiwa wanataka kufanya vizuri hata katika michuano ya kimataifa. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Young African ameweza kuyazungumza yale ambayo yanaendelea kuelekea mchezo wa kesho. Anasema hivi: napenda kucheza aina hii ya mechi, tumecheza na Simba, sasa Azam. Ni kipimo sahihi kuelekea msimu mpya. Tumekuwa na mwendelezo mzuri tokea tumecheza fainali Zanzibar. Ninapocheza na wapinzani wagumu, basi unaimarisha zaidi kikosi chako kiushindani. Nina matumaini kesho tutacheza vizuri. Kocha mkuu MIGUEL GAMOND kuelekea mchezo wa fainali Ngao ya Jamii dhidi ya Azam. Naweza nikasema hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young African akiuelezea mchezo wa kesho. So tunasubiri kuona Yanga Sports Club wataenda kufanya yapi katika mchezo huo dhidi ya klabu ya Azam. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nitaomba niishie hapo. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.